السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Tukiwa tunaendelea na kitabu chetu Mawsuu Ahkam al-Janaiz, mtunzi wa kitabu hichi Abu Ammar Mahmud al-Misri. Leo tunaondokea ukurasa 134 biidhnillahi tabaraka wa taala. Kwenda leo tukafunga mlango huu na kuingia mlango mwingine rasmi katika janaiz. Anasema katika mambo ambayo sheria haikuruhusu kwa mtu aliyefiwa na mfano wake kuyafanya. Jambo ambalo linalofuata ni 2 na 3. Anasema min al-ashya'i allati harramaha ash-shari'u 'ala an-nas min aqarib al-mayit wa ghayrihim darbu al-khudud wa shaqqu al-juyub. Katika mambo ambayo sheria ya Kiislamu imeharamisha kwa watu, hasa jamaa wa maiti na wengineo, ni darbu al-khudud wa shaqqu al-juyub. Ya mwanzo tuliyozungumzia, ingawa ilihusisha na haya, lakini kubwa ambalo lilizungumziwa ni kulia ambako kusikoambatanishwa na maombolezo, kulia pasina kuwa na sauti kubwa, kulia pasina kuwa na maneno mabaya yenye kuashiria kutoridhika na kuona kwamba yule mtu aliondoka ndio maisha yako. Hayo hayatakiwi. Na leo yaliongezwa katika hayo 2 na 3 ni mtu kufiliwa alafu akawa anapiga mashavu yake, lakini pia kupasua au kuchana chana nguo, hasa kuanzia sehemu ya juu. Asili ya juyub au jaibi ni mfuko kwenye nguo yako, lakini jaib au juyub hutumia sehemu ya juu ya wazi ya nguo yako, kama ni shati au kanzu, sehemu ya juu tauq. Kwa hiyo mtu anapokuwa na hasira, amefiliwa, anakamata nguo yake kwa juu, anaichana chana. Hayo hayafai kwa mujibu wa sheria. Qala an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallama, anasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama, Laisa minna man latama alkhudud, si katika sisi yule ambaye atakayepiga mashavu yake. Yani mara nyingi sehemu ambayo mtu anakiuka itikadi, mtu anakiuka utaratibu ambao sheria imeweka, kinyume chake maanake utakuwa si sheria ya Mungu, ya binadamu. Basi Mtume salama hutumia lugha ya si katika sisi. Tazama wale ambao walikwenda kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama, halafu wakauliza ibada zake, na baada ya kupata majibu kila mmoja akatoa ahadi katika wale watatu, ahadi ambayo ilikuwa inakiuka sheria. Mmoja akasema, mimi kuanzia leo, aina nahnu min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, tuko wapi sisi na mjumbe wa Allah? Ana asumu wala uftiru abada, mimi kuanzia leo ni kufunga tu, sitofungua. Mwingine akasema, ana aqumu laili wala arqudu, mimi usiku kucha silali, nitafanya ibada. Mwingine, ana a'tazilu nisa, naacha wake niwe free kwenye ibada. Wanaondoka, Mtume sama akawasikia. Kabla ya kuanza kuondoka akamwambia la, akawazuia, akasema antum qultum kadha wa kadha, nyinyi ndio mlisema hivi na hivi. Naam. Mtume Muhammad sallam akamwambia lugha zito sana, innama ana akhshakum billahi wa atqakum, mimi namuogopa zaidi Allah kuliko nyinyi nyote, na namcha, kwa maana naziendea sheria zake kikamilifu na naacha makatazo yake kuliko nyinyi nyote. Hakuna nifikia mimi katika hilo. Mtume sallallahu alayhi hana sifa kujifahari, lakini hapa anafanya hivi kutaka kuonyesha uzito wa kufuata utaratibu kama ulivyo, na kinyume chake kuleta jambo lingine ambalo silo ni kosa kubwa. Ama ana asumu wa aftur, mimi nafunga na nafungua. Aqumu lailan wa arqud, nasimama usiku na nalala. Wa atazilu nisa, na pia naoa wanawake. Faman raghiba an sunnati, kati neno falaisa minni, falaisa si katika mimi. Sasa kasiwe kama si katika ummati Muhammad, kutoka katika ummati gani? Hiyo inathibitisha uzito wa jambo ambalo mtu anafanya linalokuwa tofauti na sheria sahihi. Atakuwa kafuata sheria ya nani? Atakuwa amefuata sheria nyingine siku ya Allah. Hilo tatizo na ni dhambi kubwa. Nani atakulipa kwa wewe? Baadaye utaifanya wewe hiyo, haina malipo. Bali watu wakifuata vile kama wafanya wewe kosa, umeanzisha njia ambayo watu wanafuata ambayo njia mbaya, una sehemu katika dhambi na majukumu katika hilo. Katumia neno laisa, si katika sisi, na maeneo mengi ambayo yanaashiria hivyo. Basi Mtume salama hutumia neno lugha si katika sisi, na hapa anasema laisa minna, huyo anakiuka itikadi. Si katika sisi man latama alkhudud. Desturi ya muumini hasa hawezi kupiga mashavu kwa sababu ya kufiliwa. Kwa nini ajidhuru wakati kufa ni haki, lazima ufe na hakuna yari katika hilo? Kwa nini nipige mashavu kwa jambo hilo? Qul innal mauta alladhi tafiruna minhu fa innahu mulaqikum thumma turadduna ila alimil ghaibi wash-shahada fayunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Qul innal mauta alladhi tafiruna minhu, mauti ambayo nyinyi mnayogopa, hakimbiliki, mnayogopa, hamtaki kufa, hayo mtapambana nayo tu, mtakufa tu, kisha mtarejeshwa kwa mjuzi wa ghaibu ambaye ni Allah, na mtalipwa yote mlikuwa mkifanya. Kwa laisa minna man latama alkhudud, si katika sisi atakayepiga mashavu yake. Latama, kuna dharaba na latama. Darbu mara nyingi inaweza ikatumika kitu kuadhibu mtu mwingine, lakini latama ni kutumia mkono wako mwenyewe kujipiga mashavu kwa sababu ya kufiliwa. Washakka aljuyub, na anayechana nguo zake, chana nguo kuanzia sehemu juu. Wadaa bidawa aljahiliya, Na akaita kwa miito ya kijahili, akalingana au akapiga mayoyo kwa mayoyo ya kijahili kama walivyo ya jabali ya sab'i na mfano kama huo. Anaita viumbe ambao wameumbwa na Allah wasiokuwa na nguvu yoyote, anawaita kwa msaada. Hii ni dawa jahilia, haifai. Hadithi hiyo muttafaqun alayhi. Jambo la nne, halqu sha'ri, mtu kunyoa nywele kwa sababu ya kufiliwa. Kunyoa nywele hamna, si kosa kwa mujibu wa sheria, lakini unanyoa kwa sababu tu umefiliwa. Mila hizi zipo, desturi hizi zipo, watu wanazo. Utakuta watu fulani, jamaa fulani wa maiti, watu wote para, kike kiume umenyoa nywele, kike kiume nywele imeondosha kichwani. Nini? Wanasema tumefiliwa, kwa hiyo tunaondosha nywele zetu. Anasema fa an Abi Barda ibn Abi Musa qala waja'a Abu Musa waj'an faghushiya alayhi wa ra'suhu fi hijri imra'atin min ahlihi. Alipata maumivu makali sana Abu Musa. Waja Abu Musa waj'a, alipata maumivu makali sana. Waja maf'ul mutlaq, alipata maumivu makali sana. Faghushiya alayhi, kiasi ambacho ilipelekea kuzimia kwa maumivu hayo. Wa ra'suhu, na kichwa chake huyo Abu Musa, fi hijri imra'ati min ahlihi, ya kwenye paja la mmoja katika wakeze. Fasahat imra'atu min ahli, akapiga kelele yule mke katika wakeze. Falam yastati an yarudda alaiha shay'an, na kuweza kumjibu chochote bibi huyo kutokana na hali aliyokuwa nayo, hakuwa na uwezo tena kumjibu kutokana na hali ya kuzimia. Falamma afaqa, alipozindukana, qala, akasema ana bariun, mimi niko mbali, mimma bari'a minhu Rasulullah sallama, niko mbali na yale ambayo kajiweka nayo mbali Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fa inna Rasulullah sallallahu bari'u minas saliqa wal haliqa washaqa, kwani mjumbe wa Allah yuko mbali kabisa na mwanamke anayepiga makelele wakati wa kufiliwa, walhaliqa, na mwanamke anayenyoa nywele zake wakati wa kufiliwa, washaqa, na mwanamke anayechana nguo zake wakati wa kufiliwa. Tumesema kutumika neno aswaliqa, alhaliqa, washaqa kana kwamba muhusika ni mwanamke peke yake. Hapana, hata mwanamume ameingia hapa iwapo atafanya haya. Kwa nini ikatumika mwanamke zaidi? Kwa sababu wanawake katika jambo hili wao ndo zaidi. Lugha ya Kiarabu ina taglib, kuonekana kwamba kwa sababu wanawake ndio sana jambo hili wameathirika nalo zaidi, basi imekuja neno hilo la kuashiria mwanamke kwa lugha ya mwanamke, swalika na halika, shaqa. Lakini wote wanaume akifanya hivyo kwa ni haramu, ni kosa. Waswalika hiya allati tarfa'u sautaha inda almusiba, na swalika yule ambaye anainua sauti yake wakati wa kufiliwa. Walhaliqa, na yule mwenye kunyoa, hiya allati tahliku ra'saha inda almusiba, yule anayenyoa nywele zake wakati wa msiba. Washaqa hiya allati tashuqu thawbaha inda almusiba, anayechana chana nguo zake wakati wa msiba. Halqu sha'ri, kunyoa nywele kwa sababu ya kufiliwa, si katika nidhamu ya Uislamu na ni kosa, kinyume na itikadi sahihi ya Uislamu. Jambo la tano, nashru sha'ri. Nashru sha'ri, jambo hili pia watu hulifanya. Watu huyaacha manywele timtim, hayana usafi hayo, hayatengenezwi hayo, hayawekwi sawa hayo, anaacha hivyo kwa sababu kafiliwa. Ikiwa na ndevu, madevu yanakuwa hivyo. Ikiwa na nywele kichwani, manywele yake yanaacha kama yalivyo, yamecharuka charuka, hayana udhibiti, hayana usafi, kayaacha kama yalivyo. Kisa na mkasa, amefiliwa. Hilo ni kosa. Nashru sha'r, nywele kuzitawanya tawanya, Kuzivuruga vuruga zikakaa ovyo ovyo haziko sawa, hazichanwi hizo, zimeachwa. Anasema amraa minal mubayati, kutoka mwanamke mmoja miongoni mwa hawa ambao walifanya bai'a ya kiapo cha utiifu kwa Mtume salama. Qalat, anasema kana fi ma akhadha alaina Rasulullah salama fil ma'rufi, ilikuwa miongoni mwa yale mambo ambayo alichukua kwetu sisi mjumbe wa Allah tabaraka wa taala katika mambo mema, aladhi ambayo akhadha alaina, alichukua kwetu sisi, alla naasihi, kwamba tusije tukamwasi fi, katika hayo maagizo hayo mambo mema. Akasema wa alla nakhmasha wajha, tusipare pare nyuso. La kwanza leo, wa alla nakhmasha wajha, tusipare pare nyuso. Khamasha, kupara. Wala nad'uwa biwailin au wail, wala nad'uwa biwailin, wala sisi tusije tukaomba maombi ya kijahili yenye maapizo na maangamivu. Wala nashuka jaiba, wala tusichane chane nguo. Na mahalu shahid, wa alla nanshura sha'ra, na wala tusizitawane tawane nywele, tusisambaratisha nywele kichwani, ikiwa ndevu au nywele za kichwani, kwa sababu tusifanye hivyo. Wa nashru sha'ri, na hii nashru sha'ri ai nafashuhu, nafshuhu, neno nafshu min nafasha, nafasha aliposema Allah tabaraka wa taala hikaya ya Nabii Daudi na mwanaye Suleiman, wakati wahusika wa konde lililoharibiwa na wanyama walipokwenda kushtaki ili hukumu itoke sahihi kadhia yao, wa Dauda wa Suleiman idh yahkumani fil harth idh nafashat fihi ghanamul qaum. Nabii Daudi na Suleimani walipokuwa wakihukumu kuhusiana na konde fulani, konde hilo waliingia kondoo watu fulani, mbuzi watu fulani, nafashat, wakavuruga vuruga usiku. Nafasha ni kuvuruga wakati wa usiku. Waliingia wakasambaratisha mazao yale, wakavuruga, wengine wakala, wengine wakatawanya tawanya, lakini ilikuwa ni usiku, ndo nafash. Na hapa anakusudia neno letu hili nafshuhu, zile nywele kuzisambaratisha sambaratisha, hazikai kwa nidhamu, kazitawanya tawanya. Wanashuruhu, na kuzitawanya tawanya, kuzisambaratisha na kuzitawanya tawanya. Watafriquhu inda almusiba, na kuziweka mapande mapande wakati wa kufiliwa, wakati wa msiba, zikawa zimeweka mapande mapande, hizi zimekaa hivi, zimekaa kule, zimeenda kule, alimradi hazina mwelekeo mmoja. Na tunaambiwa wakati wa kuchana nywele tunachana kwa sunna, kulia kwenda kushoto, nywele zinakaa vizuri. Sasa wakati mwingine wewe unapeleka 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 unapeleka, unatawanya tawanya tu. Kwa hiyo hiyo ni kosa kwa mujibu wa sheria, haifai. Jambo la sita, ifau baadhi rijalu lihahum ayaman qalilan huznan ala mayitihim, kuzifuga baadhi ya wanaume kufuga ndevu zao, lakini wanafuga muda gani? Masiku machache kwa ajili ya huzuni ya ule maiti wao. Anafuga ndevu kwa sababu tu ya huzuni ya ule maiti wao kwa muda maalum. Fa idha madat, muda huo ukipita, adu ila halqiha, wanarejea na kwenda kuzinyoa nywele ndevu hizo. Fahadha al-ifau, ifa ya aina hii, kuziachia ndevu bila kuzinyoa eti kwa sababu ya kufiliwa, fi maana nashri sha'ri, hii inaingia katika maana ile ya nashri sha'r, kuzitawanya na kuziachaacha nywele bila kuziweka sawa. Na yeye ndo anaacha madevu kama ilivyo, eti kwa sababu kafiliwa, kama huwa dhahiri, kama ilivyokuwa wazi wazi. Yudhafu ala dhalika anau bida, tumeongeza hapo kwa sababu jambo hili ni uzushi.
Waqad qala sallallahu alayhi wa alihi wasallama, mjumbe wa Allah amesema, kullu bid'atin dalala, kila uzushi ni upotovu, wa kullu dalalatin fi nnari, na kila upotovu ni motoni. Kullu bid'atin dalala wa kullu dalalatin fi nnari, na kila upotovu ni motoni. Kwa maana hiyo, hilo ni katika nashru sha'r, ameliweka jambo namba 6 kwa maana ya bid'a na uzushi anaofanya kwenda kinyume, eti anafuga ndevu kipindi cha msiba tu, ukiondoka msiba ndevu anaondosha. Huo ni uzushi. Swala jingine linaulizwa baada ya hayo ambayo hayafai kwa wale waliofiliwa, mwenye msiba na wengineo, hasa jamaa wa karibu. Inakuja swala jingine, hal thanau baadhi salihina ala almayit yujibu lahu aljanna, je, watu wema kuleta sifa nzuri kwa maiti, jambo hilo linapelekea maiti ile kuwa mtu wa peponi? Hal thanau baadhi salihina ala almayit yujibu lahu aljanna, je, sifa za baadhi ya watu wema kumsifu maiti, hali hiyo inapelekea yule maiti kuwa ni mtu wa peponi? Qala Sheikh Al-Albani rahimahullahu ta'ala, anasema Sheikh Muhammad Nasiruddin kwenye kitabu chake kitabu Janaiz, Ahkamu Janaiz, Sheikh amenukuu anasema hivi: athanau bil khair al mayit, kusifu khairi juu ya maiti, jamu min almuslimina as-sadiqina, kwa kundi la Waislamu waliokuwa kweli. Aqalluhum ithnani, uchache wao kuanzia wawili, asiwe mmoja, kuanzia wawili. Min jiranihi, katika wale kwa karibu majirani na yule maiti. Al-arifina bi, wanamjua maiti huyo. Min dhawi salahi wal ilmi, hao ni watu ambao ni watu wema na wenye ilmu, wana ni wema afu wana ilmu. Maana anaweza akatokezea mtu akamsifu mtu wawili watatu, lakini hawana maarifa, hawana ilmu ya sheria. Kweli kaonekana na mazuri kwa jamii, ni mtu ambaye ameonekana ni mwana social mzuri, mwana jamii mzuri, anasaidia haya, anafanya hivi, lakini kuna vitu vingine ambavyo wao hawana elimu navyo, watasema hivyo, lakini mwenye elimu hawezi. Lazima huyu awe dhawi salah wal ilmi, awe ni mwema, lakini pia awe ni mtu mwenye ilmu, awe mwenye ilmu. Ucha Mungu peke yake bila elimu hautoshi. Lazima awe mtu ambaye kweli anachunga mpaka sheria ya Mungu, lakini pia na elimu. Mujibu lahu aljanna, basi watu wa aina hiyo wenye sifa hiyo akisema hayo itampelekea huyo maiti kupata pepo au kuwa miongoni mwa peponi. Wa fihi ahadith, na ndani ya jambo hili kuna hadithi nyingi tu. Miongoni mwa hizo ni hii hapa hii, an Anas radhiyallahu ta'ala anhu qala, kutoka Anas Allah mwiradhi anasema, murra ala nabii sallallahu alayhi wasallam bijanaza, lilipitishwa kwa mjumbe wa Allah jeneza, fa uthni alayya khaira, likasifiwa jeneza hilo kwa khairi, pakasifiwa kwa jeneza hilo khairi. Watatabaat al-alsunu bil khairi, ndimi nyingine zingine zikafuata kwa wema kutaja kama alivyosema hao wengine, ndimi nyingine zikafuata. Faqalu, wakasema kana yuhibbu Allah wa rasula, huyu bwana huyu alikuwa anampenda Allah na mtume wake. Wana maarifa, wana ilmu, wamejua mtu yote ambaye hana shirki, anaikimbia shirki, ukimjua manake wewe una ilmu. Lazima ujue shirki na aina za shirki na mazingira yake, una ilmu. Kwa alikuwa akimpenda Allah na mtume, alikuwa hakuwa mshirikina huyu. Faqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam wajabat wajabat wajabat, Mtume akasema wajabat wajabat wajabat, ai wajabat lahu aljanna. Huyu jamaa Amewajibikiwa pepo, pepo kapata. Wamurra bijanazatin, likapitwa jeneza nyingine, fa athna alaiha sharra, pakasifiwa kwa jeneza hilo shari. Watatabati alsun laha bisharri, na zikafata ndimi nyingine kwa sifa za shari kwenye jeneza hilo. Faqalu, wakasabisa almar'u kana fi dini llahi, katika mtu mbaya aliyekuwa katika dini ya Mungu ni huyu. Bi'sa almar'u kana fi dini llahi, mtu mbaya sana alikuwa katika dini ya Allah ni huyu. Faqala nabiyullahi sallallahu alayhi wa alihi wasallama, wajabat wajabat wajabat. Mtume akasema imewajibika, imewajibika, imewajibika. Wa kwanza wema, wajabati wajabati. Wa pili shari, wajabati wajabati wajabati. Faqala Umar, Umar akasema fidan laka abi wa ummi. Umar akasema hey, natoa fidia kwako wewe Mtume, kwa baba yangu na mama yangu, na watoa kikomboleo kwako, muhanga kwa ajili yako baba yangu na mama yangu. Hiki ni baadhi ya maneno ambayo Waarabu walikuwa wanataka kuonyesha msisitizo wa jambo, basi hutumie neno hili fida laka bi abi, fida laka abi wa ummi. Marra bijanazatin fa athna alayya khairan faqulta wajabat wajabat wajabat. Kuna jeneza limepitishwa hapa, halafu jeneza hilo pakasifiwa jeneza hilo, wakasema wajabat wajabat mara tatu imesema. Fa wamurra bijanazatin, likapita jeneza nyingine, fa athna alaiha sharra, likasifiwa jeneza hilo kwa shari, faqulta, ukasema wajabat wajabat wajabat. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, akasema mjumbe wa Allah rehma na amani zimshukie juu yake, man athnaitum alayhi khaira, yule ambaye nyinyi mmemsifu khair kwa khairi, wajabat lahu aljanna, amewajibikiwa pepo mtu huyo. Man athnaitum alayhi sharra wajabat lahu an-nar, moto umemwajibikia. Limadha? Almalaikatu shuhadaullahi fi samai, malaika ni mashahidi wa Allah mbinguni. Wa antum shuhadaullahi fil ardi, nanyi ni mashahidi wa Allah katika ulimwengu, katika ardhi hii. Antum, neno ardhu unapolikuta likitumika usilitumie kwa maana moja tu, lina maana zaidi ya moja. Liangalie lilipo na lilivyotumika. Akisema khalaqa Allahu samawati wal arda, ardhi ni hii, samawati ya mbinguni. Akisema neno haya tu basi ukikuta basi jua kwamba ardhi hii inakusudiwa. Nabii Yusuf akapelekwa katika fi ardhi Misra, ardhi Misra, ardhi ya pale si kwa maana ardhi, ni nchi ya Misri. Hakuna nchi isipokuwa itakuwa kwenye ardhi. Kwa hiyo inakuwa ni nchi, ardhi Misri, nchi ya Misri inakuwa imekuja kwa maana hiyo. Kwa iliposema malaika ni mashahidi wa Allah mbinguni, wa antum shuhadaullahi fil ardi, katika ulimwengu tunaoishi, katika dunia tunaishi, saria tunaoishi, ndio inayokusudiwa. Antum shuhadaullahi fil ardi, antum shuhadaullahi fil ardi. Amerejea tena mara tatu sambamba na la kwanza. Nyinyi ni mashahidi wa Allah katika ardhi, nyinyi ni mashahidi wa Allah katika ardhi hii. Wa fi riwayatin wal mu'minuna, waumini, shuhadaullahi fil ardi, imekuja waumini, salaha wal ilmi. Inna lillahi malaikatun, Allah anao malaika, tantiqu ala alsinati bani adama, wanatamka kwa ndimi za wanadamu, bima fil mar'i min alkhairi wa sharri, kwa yale ambayo mwanadamu anayo ya khairi na ya shari. Wallahi, kinachosikitisha na kuumiza sana Na kuhuzunisha mimi na wewe ambao tunayakini na tunaamini kwamba kifo ni sehemu ya ibada, kifo ni sehemu ya maumbile, kifo ni sehemu ya wajibu ambao huwezi kuepuka. Halafu huna habari na kufa, unavuruga unavyotaka wewe, unaishi unavyotaka wewe, unaiba unavyotaka wewe, unanyang'anya unavyotaka wewe, unasengenya unavyotaka wewe. Alimuradi tunayajua haya vizuri sana, lakini wapi? Kila siku, kila saa, kila sekunde watu wanakufa na kwenda kuwazika. Lakini sisi tuna nafsi zetu, tuna yetu, hatutaki kufuata taratibu na sheria za Allah tabaraka wa taala. Mfano, chukulia mwanadamu anapokufa, tayari sheria ishaweka dhamana ni nani, dhamana wa yule aliyekufa ni nani. Wewe usipate tabu. Wale wasimamizi wanaomstaikia kumrithi maiti ndio wasimamizi wakubwa wale maiti, na ndio wenye maamuzi. Hivi karibuni alikufa mtu ambaye ni mama ambaye na mume wake katika maeneo haya mjini. Sasa yule akishakufa, mtu wake wa mwanzo, msimamizi wa mwanzo ni mumewe, ndo walii wake, ndo mtu wake. Hatujui kwamba mtu anaweza kuwa mke wake hapa mpaka akhera. Muhimu tu asitofautiane katika malipo, wakaenda motoni peponi. Kama wote wako peponi, basi hao watakutanishwa tena, hao bado wako pamoja hao. Sasa mwenye mamlaka baada ya mke kufa ni mume, na hata urithi mume anaingia kumrithi mkewe sambamba na watoto wake. Ndugu hawana nafasi ikiwa tayari kuna watu watoto wapo hapa, ndugu hawana nafasi. Kwa hiyo mamlaka yana mke yana mume, wanafuata watoto. Lakini leo ni kinyume chake, wanakuja jamaa ambao ni pengine ni baba wa bibi yule, au kama ni ami, au kama ni wajomba, wanakuja pale wanafanya wanavyotaka wao, tena hakuna hata ushauri, toa toa. Tunafanya nini? Tunaleta maudhi makubwa, tunaleta mazingira magumu kwa yule maiti kuyafanya hayo. Sheria si iko wazi? Basi kama kuna lazima mkae mkubaliane kwa lugha nzuri, hamna tatizo, kwa kushirikiana mkaridhiana mkakashura, la basi. Sasa wewe unaamua tu basi, kwa sababu tayari una itikadi ambayo imetengenezwa katika eneo lako, lazima uitekeleze. Sheria ya Mungu iweke pembeni kwa sababu ya kulinda itikadi yako na mlivyo. Sivyo Islam, tuishi anavyotaka Mungu na mtume wake, sisi tunavyotaka sisi na maisha yetu. Ni kosa kubwa sana, ni jambo la ajabu kwa Waislamu kama sisi tunaelewa hivi, tunafanya tunavyotaka sisi. Kwa hiyo malaika wanatamka, ni mashahidi wa Allah mbinguni, kisisi wanadamu ni mashahidi wa Allah hapa ardhini. Kwa hiyo na maana watu wakizungumza kheri kwa maiti yule, uchache kuanzia mbili, lakini zaidi ya mbili, basi ni alama nzuri kwa yule aliyekufa. Na watu wakisema mabaya kwa yule maiti, watu ambao ni ahlus salaha, ahlul ilmi, wakazungumza, wanatambua kwa shari kwa yule maiti, basi ni alama mbaya kwake, faniyadhu billahi min dhalik. Lakini epukwa, kuna watu watasema kwa chuki zao, kuna ugomvi tu walikuwa na watu wakauzungumza, kesi mbali hiyo. Ndio maana ikaja ahlu salah wal ilmi, lazima watu wawe ni watu kweli wachaji Mungu, wanamjua Mwenyezi Mungu. Hata kama mtu ana Alikuwa anamcha Allah kweli kweli, basi hata kama ana jealousy binafsi ataweka mbali, atakwenda kwenye utaratibu ambao kwa mujibu wa sheria basi. Nao ni wachache. Wa an Abil Aswad Adaili qal, kutoka kwa Aswad, Abul Aswad Adaili anasema hivi, ataitu al-Madina, nilikwenda katika mji wa Madina, waqad waqa biha marad, na alitokezea maradhi katika mji wa Madina huo, wa hum yamutuna mautan dharia, wanakufa kifo cha spidi sana, kama vile corona kipindupindu mfano wake, watu wanakufa haraka sana, kafa huyu, kafa huyu, kafa huyu, mautan dharia ay saria, mauti aina hiyo ni mithili ya taun, watu wanakufa kwa spidi sana, kwa kasi na kwa wingi. Fajalastu ila Umar ibn al-Khattab, nikakaa kwa upande wa Umar ibn al-Khattab radhiallahu ta'ala anhu. Famarrat, fajalastu ila Umar, nikakaa upande wa ule Umar ibn al-Khattab Allah mwira. Famarrat, famurat janazatun, likapitishwa jeneza. Faathna khairan, anasema jeneza ile fa uthniya khaira, likasifiwa khairi. Faqala Umar wajabat, akasema imewajibika. Faqult, nikamwambia ma wajabta bi ya amir al-mu'minin, kwa nini umewajibisha kwamba wajabat? Qala qultu kama qala an-nabiy sallama, akasema Umar, nimesema kama alivyosema Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ayyuma muslimin shahida lahu arba'a bi khairin, Muislamu yote ambaye ameshuhudiwa na watu wanne kwa khairi, watu wanne wameshuhudia khairi, adkhalahu Allahu aljanna, Muislamu huyo basi Allah atamuingiza peponi. Watu wanne. Wa qulna wa thalatha, akasema na watatu. Qala wa thalatha, na pia watatu. Qulna wa ithnani, na wawili. Qala wa ithnani, pia na wawili wakishuhudia, ameingia pepo huyo, kapata pepo huyo. Thumma lam nasalhu fil wahid, kisha hatukumuuliza mmoja, tukaishi hapo hapo. Kwa hiyo uchache ni wawili, lakini watatu, wanne na kuendelea. Wakifika pahala wakashuhudia, basi ni alama nzuri kwa huyo aliyekufa. Alhadithi sahihi al-Bukhari, kitabu Janaiz. Swala jingine nasema, hal yajuzu, je, inajuzu lubsul aswad husnan ala almutawaffa wa khasatan idha kana azawju, je, inafaa kuvaa nguo nyeusi kwa ajili ya kumhuzunikia yule aliyefiliwa, hasa hasa ikiwa ni azauj, mume kafa mke, mume ana ngoja nitafute miguo jeusi nilivae kwa sababu ya huzuni ya mke wangu aliyefariki. Anasema lubsu sawadi inda almusiba shi'arun batil la asla lahu, kuvaa nguo nyeusi wakati wa msiba ni alama ya batil, haina asili yote katika sheria. Wal insanu inda almusiba yanbaghi lahu an yafala ma jaa bi shar'u, Muislamu mwanadamu katika wakati wa msiba inampasa kuyafanya yale ambayo sheria imesema au imeeleza. Fayaqulu, aseme hivi, inna lillahi wa inna ilaihi rajiuna. Bas maneno ndio aseme sisi ni wa Allah na sisi kwake tutarejeshwa, ni wenye kurejea. Allahumma ajirni fi musibati, e Rabbi, naomba unipe ujira mimi katika msiba huu, wa khuluf li khairan minna, nibadilishie badala kwa khairi zaidi kuliko msiba huo. Fa idha qala dhalika biimanin, akisemaye kwa imani, wa ihtisabin, na akitaraji malipo, fa inna Allah azza wa jalla yujiruhu ala dhalika, anampa malipo katika hilo, wa yubdiluhu bi khairin minha, na anabadilishia bora kuliko huo msiba. Amma irtidau, ama kule kujizongolesha, lubs muayyan, vazi maalum, kasawari, kama vile nguo jeusi, wama shabaha wama shabahahu, na lufanana hilo, fa innahu la asla lahu, jambo hilo halina asili yoyote, wa huwa amrun batilun, jambo hilo ni batil, madhmumun, lenye kugombwa na kutopendeza katika sheria, halifai, halipendezi katika sheria ya Kiislamu. Nguo kama hilo Alifai kabisa kwa mujibu wa sheria ya Kiislamu. Tayib, anasema idha mata almayit kaifa nujahizuhu wa hal nushayyi'uhu ila almaqbara bisukuti au bidhikri walqiraa. Akifa mwanadamu, maiti kafariki, kaifa nujahizu, vipi sisi tumtayarishe? Hal nushayyi'uhu ila almaqbara bisukuti au bidhikri walqiraa, je, tumshindikize kwenye makaburi, kwenye kaburi lake kwa kunyamaza au kwa dhikri na kisomo maalum? Kwa dhikri yote na kisomo maalum. Anasema idha hadarat almuslim alwafa, Muislamu akihudhuriwa na mauti, wujiha ila alqibla hatta idha tayaqanat hatta idha tayaqanta wafatahu. Muislamu anapohudhuriwa na mauti huelekezwa kibla mpaka pale utakapoyakinisha kufa kwake. Ghumidat ainahu, yale macho yake yatafumbwa, tayafumba macho yake yale. Wadu'a lahu, na pataomba dua kwa ajili yake kumwombea huyo. Wala bidhikri indahu ila alkhair, wala yadhkuru indahu ila alkhair, na wala aseme maneno yote kwake isipokuwa khairi. Wakati ule zungumza maneno ya khairi. Lima rawa Muslim an Ummi Salama radhiyallahu ta'ala anha qalat dakhala Rasulullah sallallahu ala Abi Salama, aliingia mtume wa Allah kwa Abu Salama, wakad shaqa basaruhu, limekodoka jicho lake, fa aghmada, wakalifumba jicho lile. Thumma qala, kisha akasema, inna ruha idha qubida, roho inapochukuliwa, tabi'ahu albasaru, hufuatishwa na jicho. Fadajja an-nas min ahli, wakapiga kelele watu miongoni mwa watu wake. Faqala, akasema mjumbe wa Allah, la tad'u ala anfusikum illa bikhairi, msiombe kwa nafsi zenu isipokuwa khairi. Fa innal malaikata yu'minuna ala ma taquluna, malaika wanaitikia amin kwa mnayosema, na amin maana yake Allah itikia, na malaika maombi yao hairejeshwi. Ya Rabbi itikia, dua ishajibiwa. Kwa hiyo ukisema shari, maneno yale tayari yameshakubaliwa, hatari kwako wewe na kwa maiti. Thumma qala, kisha akasema, Allahumma ighfir li Abi Salama, ya Rabbi msamehe Abu Salama. Na hivi ndivyo inavyotakiwa. Dua hii uifahamu Uislamu, uifahamu Uislamu, kwa sababu haya maisha tunaishi kila siku, kama vile unavyokula kila siku, hivi ndivyo ilivyo. Uijue dua hii Muislamu, uiombe inapotokezea kumhudhuria mwenzio ambaye amekufa, ukafumba jicho lake ukaweka sawa, basi dua hii unatakiwa uisome, Allahumma ighfir li Abi Salama. Wewe utamtaja huyo aliyekufa hapo, e Rabbi, Allahumma ighfir li fulani, huyo ambaye wewe unamfumba jicho lake. Warfa darajatahu fil madina, inua daraja yake kwa wale walioongolewa, walioongozwa, almuqarrabina, waliokuwa daraja ya muqarrabina, umweke huko. Wakhlufuhu fi aqbi fil ghabirina, na umweke badala yeye kwa wanao, baada yake yeye kwa wanaofuata. Yeye si ndo ashaondoka, alikuwa na jukumu, basi mweke badala kwa wanaofuata. Waghfir lana walahu, tusamehe sisi pamoja na yeye, ya rabbal alamin, ewe Allah mola ulimwengu wote. Wafsah lahu fi qabrihi, lipanue kaburi lake. Wanawir lahu fihi, na litie nuru kaburi lake, tie mwangaza. Hii dua inapaswa Muislamu kumwombea Muislamu mwenzake pale ambapo anapokuwa amehudhuriwa na mauti, na yeye ikawa ni miongoni mwa wanaomkunja na kumweka sawa. Ukishaweka sawa, ukafumba macho yake, kabla ya yote hata kwenda kuambia watu wengine, kutoa taarifa ya msiba, fanya ili kwanza, alafu peleka taarifa ya msiba. Usione vile ukaanza vurugu nje hivi kadha kadha. Shekhe tulia, mweke sawa, fumba jicho lake, muombe dua, alafu sasa tapeleka taarifa haraka, kuna jambo kadha kadha. Usiache muda huo, ndio muda muwafaka. Wayushaddu lihyahu, na taya zake mbili zile huzikaza, ya juu na ya chini, kwa sababu mtu anapoondoka sometime macho yametoka, mdomo kaachia. Kwa hiyo taya zake mbili ya juu na ya chini zinafungwa kwa nguo kuzuia zisikae wazi.
Lialla yabqa famuhu maftuha, ili ule kinywa chake kisibaki kiko wazi. Baada an yabruda, baada ya kupoa. Akishapoa tu basi kama kaachia ndo vile vile, akirudi tena. Sasa mapema wanazuia. Watunzau thiyabuhu anhu, na huondoshwa nguo kwa huyo maiti aliyekufa. Uikhatwa bithawbin, na hufunikwa kwa nguo, yasturuhu jami'ahu, nguo inamstiri yote igula moja kwa moja. Wayustahabbu al-isra'u bitajhizihi, na ni sunna kufanya haraka katika kumtayarisha maiti huyo. Lialla yataghayyaru, ili asiharibike. Lialla yataghayyar, ili asiharibike. Thumma yujarradu litaghsilihi, kisha wakati kumkosha maiti tunamuondosha zile nguo zake. Wayustaru, na anastiriwa, min surrati ila rukbatihi. Sisi tumezoea kumfunika kutoka juu mpaka miguuni, lakini kwa sababu ni aura ya mwanamume baina surati wa rukba, tunaficha kuanzia hapa mpaka kwenye chini ya magoti, ngine kote kunabakia wazi wakati tunamkosha. Wayastaru min surati ila rukbati hina taghsili, wakati kumkosha. Wala yahdhur illa man yu'inu fi ghasli, katika eneo hilo asiwepo ila yule ambaye anafanya kazi ya kukosha. Yani kama si mkoshaji, maanake anasaidia, lete maji, kamate huku, fanya hivi. Hao ndio wanaotakiwa wepo pale, sio kila mmoja wepo pale. Wayushrau lisrau fi qada'i dainihi, na ni sheria kufanya haraka kulipa madeni yake. Wa ibra'i lidhimmati, na kuiondosha dhima. Kama kuna dhima hakuitekeleza basi ifanyiwe. Kuna haki ya zaka, kama ilifikia mali yake itolewe zaka, na mfano kama huo. Watanfidhi wasiyati, na ni vema haraka sana tukatekeleza wasia yake alikuwa ameweka, liyantafia bithawabiha, ili aweze kunufaika kwa thawabu yake ya wasia huo. Wayukafanu fi thalathati athwabin, na atakafiniwa kwa maguo matatu ile kuwa meupe kwa upande wa mwanamume. Wayusalla alayhi, na ataswaliwa. Wayudfanu, na atazikwa, fi maqabir almuslimin, katika makaburi ya Waislamu. Wayud'a lahu bilmaghfira ba'da dafnihi, na akishamaliza kuzikwa ataombewa msamaha kama alivyosema Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alipomaliza kumstiri mja akakaa upande wa kaburi na akawaelekea waumini na akawaambia, na hivi ndivyo inavyopaswa kufanywa, vinginevyo si sahihi. Ingawa ndio maisha, ndio Waislamu leo ndio wanafanya hivyo. Patapigwa pale sauti Yasini na adhkari mbalimbali tele kwa muda mrefu kabisa. Hapana, afanyiwe dua. Dua ipi? Anasema idha faraghtum min dafni almayit, jamani nyie mkimaliza kumzika maiti, nini cha kufanya? Fastaghfiru li akhikum, mtakeni msamaha ndugu yenu, wasalu lahu tathbita, na muombeni Allah mpe kauli thabiti. Mtakieni msamaha na muombeni kwa Allah mpe taufiki na thabati katika kuyajibu masuala kikamilifu. Haya mambo ndio sisi tunatakiwa tumfanyie mwenzetu na ndio wema kwetu sisi kwake. Amma tashyi'uhu ila almaqbara, amma kumsindikiza yeye makaburini, famaa sukut, hii iwe ni pamoja na kunyamaza kimya. La ma dhikri wa qiraati Qur'an, sio kwa dhikri fulani na kusoma Qur'ani. Mara nyingi tunashuhudia na kuona anapopelekwa maiti sehemu maalum ambayo anakwenda kustiriwa kaburini, basi watu huanza la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, na maneno kama inasema sana. Na jambo la kusikitisha, subhanallah, sijajua mimi unajiamini vipi na ukasema kweli kweli, kwa ushahidi gani? Wallahi kuna watu wakubwa wakubwa kielimu, wakubwa kivyeo. Basi ilifika pahala mtu anasema kuna watu eti wanasema tusisindikize maiti kwa dhikri. Akaanza kufanua, unajua maana la ilaha illallah we, maneno mazito haya, la ilaha illallah, kalimatu tauhidi. Na sisi tunataka kumstiri mwenzetu na apate faida kubwa.
Kwa hiyo kwa nini unayazuia mambo yasizungumzwe? Yakazungumza pale, lakini hakusimamisha dalili kawi kwamba hivyo yuko sahihi, ila kaonesha uzito wa la ilaha illallah. Na haya mambo yamefanywa na watu wa mashekhe, maulama, kwa maslahi makubwa ya huyu maiti. Hatukatai maneno yako wanayozungumza, lakini sisi twasema hivi, dini hii si yako wala mwingine, dini ya Allah tabaraka wa taala. Kwa hivyo kama ni ya Allah, basi Allah anatuambia nini kupitia mtume wake katika mazingira kama haya? Jeneza lisifuatwe bisautin wala nar, bisautin wala nar, kwa sauti yoyote wala moto. Walikuwa huku nyuma watu wakichukua vijinga vya moto wanakwenda kuzika kwa navyo. Ndio maana hata ikitokezea kumzika usiku, basi Orozona anasema tusichukue kijinga cha moto, tuchukue taa ambayo itakuwa haina asili ya mkaa kama ile moto, kwa mazingira ukimbia hayo hayo. Walikuwa na sifa hiyo. Kwa hiyo kama tumeambiwa tusimsindikize maiti kwa sauti yoyote, bisautin wala nari. Sasa la ilaha illallah kweli maneno mazuri. Je, imethibiti hivyo? Mtume salama amezika, kazika watu wakati wake. Je, alithubutu kutamka maneno haya wakati wa kuzika au wakati wa kwenda kuzika? Kama hamna, basi mimi naiamini hivi, nitakuwa niko sahihi mpaka unipe dalili ya kunizuia kwamba iko hii inasema hivi, hapo sawa. Lakini ukibakia hivyo ukaniambia tu bado. Ndio maana shekhe hapa anasema kumsindikiza maiti kwenda makaburini, fama sukuti, pamoja na kunyamaza kimya, la maa dhikri wa qiraati Qur'an, si kwa kutaja utaja wote dhikri yote wala kusoma Qur'ani. Amalan bi sunnati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, nafanya haya kwamba ndiyo utekelezwaji wa sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa khulafaihi rashidina, na ndio mwendo wa makhalifa wake waongofu, wal quruni alula, na karne bora, allati ambazo shahida laha Rasulullah bil khairi, amezishuhudisha Mtume kwa khairi, karne bora, karne za mwanzo, khairul qurun qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum, kwa karne tatu hizo wote hao hakuna ithibati kwamba walikuwa wakisema neno hayo wakisema Qur'ani wakati wakwenda kuzika. Wabillahi tawfiq wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wasahbihi wasallam. Tufike hapa insha Allah taala. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum. Subhanaka allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayka wa sallallahu wa baraka ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam wa jazakumullahu khair.